Sasa mi nataka kusema kuna watu wanakujanga kuomba Mungu, wanakuja kuomba Mungu na yani wanaambia Mungu mahitaji zao, na wajua wanafaa kuanza na kuomba msamaha juu hawezi kaa siku yote kama hujafanya makosa. Si ni wenye dhambi, si ndio? Sasa nataka kuwakumbusha stori moja yenye iko kwa Bible. Kijana mmoja mwenye mpotevu aliambia babake ampe mali yake. Huyo kijana ati ajiende. Huyo kijana kuenda kufika kwa maisha, maisha ikamlemea, akatumia hizo pesa vibaya zikaisha. Sasa akaanza kuenda kazi. Kazi ikamshinda, akakuwa mchungaji wa nini? Wa nguruwe. Hadi akaanza kutamani kukula chakula ya nguruwe. Eh? Sasa akasema hawezi kula hiyo chakula na babake ako na mali na wafanyikazi. Ati acha aende aombe babake kazi. Sasa venye alienda, babake alimwonea kwa umbali, akamwambia mtoto wangu kuja. Juu hakuna mbaba mwenye anaweza kataa mtoto wake, hata kama ulifanya nini. So hiyo mtoto kukuja, babake akamkumbatia, yani akamvalisha hadi pete. Sasa akaambia wafanyikazi, valisheni mtoto wangu manguo mzuri na muandae sherehe kubwa sana kwa huyu mtoto wangu. Sasa brother wa huyo mtoto akajiuliza, kwani huyu mtoto alikuwa amepotea na mimi mwenye nilikuwa nimebaki sikuwahi fanyiwa sherehe, yeye anafanyiwa aje sherehe eh? Lakini acheni waambie kitu moja, huyo mtoto alifanyiwa sherehe kwa kitu moja, yani aliomba msamaha. Sasa venye aliomba msamaha, yani babake tu akaona tu amfanyie sherehe kubwa, akachinjiwa hadi ile ng'ombe kubwa, kwa Kikongo inaitwangwa kimasa, mnajua? Sasa mtoto akaandaliwa sherehe kubwa sana kabisa, yani wakasherehekea. Sasa huyo mtoto yani akasikia hadi vizuri, aka regret, akasema hadi heri angechukua hiyo mali yake. Sasa mimi nataka kuwaambia kitu moja, mkianza kuomba, nakwambia mwanzange na kitu moja, kuomba msamaha, hiyo tu. Acheni hadi niwaambie, unaona venye huyo mtoto alikumbatiwa na babake, hivyo ndivyo hadi Mungu ukimfanyia makosa atakukumbatia. Eh? Sasa nataka niwaambie, yani ukifanya makosa uombe msamaha, tena hiyo makosa ijirudie ufanye, usiogope kuomba tena msamaha. Nasikia hata kunyima nini kusamehewa. Asanteni.
Niwuhindura abatware, akimika abandi mu gihe cye, nta na kimwe kimunanira, agenga ibihe. Niwuhindura amateka, Niwe